Kama watchman pekee kinataka form 4. Experience zinatakana huko mbele. Tuliona juzi mtu akitoa kazi huko upande ya nje huko kwa Waarabu huko. Alikuja akasema anataka certificate. Certificate anataka ulifika shule wapi? Masomo yake imefikia wapi? Sasa kama watu wa huko wanataka tu mtu wa kufagia choo na kuosha wamama na vitu zingine, ujinga ujinga, kukatakata nyasi. Hiyo ni kitu yenye sisi hatuwezi fanya. Hiyo ni kazi zetu zenye wanajaribu kupewa wenye walisoma. Sisi tupewe kazi zetu zenye zinafaa na kazi zetu. Tupeleke huko nje, tufanye hizo kazi. Tunajua kukata maua, tunajua kukata, tunajua kupalilia, tunajua kulimia wazungu. Hata tupeleke hata Ukraine. Jambo ambalo imekuwa ikitusumbua kwa hivi sasa, wacha niongelee mambo kwanza hii ya Adani. Vitu mingi nilisemanga hapa mbeleni ni mene mene tekeli na peresi. Kwanza tukianza, Gachagua alisikia maneno kweli? Mimi nasemanga mene mene tekeli na peresi. Gachagua alifika mene mene na tekeli. Hata hajaelewa ni aje, ni hivyo. Tuko kwa Adani. Adani tena ndio huyu mene mene tekeli. Eh? Kuna vitu zenye umekuwa ukifanya kwa ujanja kwa hizo serikali zilipita. Ambapo hii sasa ni ngumu. Na kuna sababu imeenda ikakuwa namna hiyo. Kuna vitu zinaenda zinakonga mwamba kwa hii serikali. Iwe ni ma MP, iwe ni wa mawaziri. Wengine walipigwa kalamu. Vitu zingine unaona tu ni mene mene, tekeli na peresi. Hii si kitu ya kungoja, ni ujichunguze uone, je, tunaenda laini mzuri ama laini mbaya? Si lazima mpaka sisi tupige kelele ndio msikie kweli ni kubaya. Juzi rais alisema ati ndio amegundua kweli nchi kumbe tunaenda pabaya. Anang'ang'ana. Sasa sisi tunajuaje anang'ang'ana? Hatujaona unga hapa, hatujaona mahindi hapa, hatujaona mchele, hatujaona mafuta, hatujaona burubanda. Na Christmas ndio inaelekea. Tumeumia tukilia hizo miaka zote tatu. Sisi, mimi kwa upande ya president siwezi ongelea sana. Juu mimi sijui vile wanaibanga. Hata nikisema nipigie fulani, wingi wetu ikienda kwa fulani, sisi tunaona tu ule ndiye alichaguliwa, anasema ati Mungu ndiye alimchagua na makanisa wanamuombea. Na tuna assume tunaona tu ni hivyo. Sasa sisi tujue vile Mungu anachaguanga, mimi sijui vile Mungu anashukanga, anachagua, sijui. Lakini sisi tunakutanga tu alichaguliwa kakaa hapo. Alichaguliwa. Sasa mambo ya president mimi hata siwezi ongelea. Sisi labda tuongelea ma MP, ma MCA na magavana na nini. Juu mambo kama hapa hata governor wa Nakuru ajuangi Nakuru West. Yeye ni governor wa upande moja wa mrengo moja Nakuru East. Governor wa Nakuru County ajuangi mambo na Nakuru West. Ajai kanyanga. Huku ni mari sijui inakaa namna gani, sijui inakaa kama Soweto, sijui inakaa kama Kibera, sijui inakaa namna gani yenye hizi kanyanga. Anatumanga ati assistant wake ni Arama. Sisi wakati tulichagua governor Arama, assistant alikuwa ni Arama. Lakini unakuta ni Arama ndo anasemanga mbele ya sisi raia hapa ya kwamba ametumwa na county government. Kama nani? Kama assistant. Kama nani? Yeye tunajua yeye ni MP. Sasa mama, vitu mingi Arama anatengeneza hapa, anatengeneza kwa niaba ya assistant wa county. Ambapo hiyo ni question mark. Tunakuja kuuliza hiyo maneno. Atuulize imekuwaje alikuja akatengeneza hii kwa jina ya county government kama assistant county government wa Kihika. Mambo mengine hapa ni SHA. Hii SHA mimi sijatibiwa bado. Nilijaribu kuregister wakaniambia tu unafanya kazi. Sasa nafanya kazi gani? Mimi kazi yangu ni hohe hae. Mimi ni mtu hasara. Kazi yangu nikimwambia mimi ni hasara, wanasema hapana, sema kazi yenye unafanya. Umejiajiri. Nimejiajiri, nimejiajiri, kwani mimi ni tajiri gani najiajiri? Mimi sijiajiri. Mimi naishi kama ndege. Mimi naishi kama ndege. Sasa nikiwaambia mimi sina kazi, mimi ni register, serikali nilipie, wanakataa. Sasa hii SHA ni ya kusaidia watu gani? Wenye wanafanya kazi ama wenye hawana kazi? Inasaidia wenye wanafanya kazi peke yake. Juu kama wewe ni mtu ambao ulifika class 8, wewe kwa serikali ya Kenya hapa utambuliwi. Juu kama watchman peke yake inataka form 4. Experience zinatakana huko mbele. Tuliona juzi mtu akitoa kazi huko upande ya nje huko kwa Waarabu huko. Alikuja akasema anataka certificate. Certificate anataka ulifika shule wapi? Masomo yake imefikia wapi? Sasa kama watu wa huko wanataka tu mtu wa kufagia choo na kuosha wamama na vitu zingine, ujinga ujinga, kukatakata nyasi. Hiyo ni kitu yenye sisi hatuwezi fanya. Hiyo ni kazi zetu zenye wanajaribu kupewa wenye walisoma. Sisi tupewe kazi zetu zenye zinafaa na kazi zetu.
Tupeleke huko nje, tufanye hizo kazi. Tunajua kukata maua, tunajua kukata, tunajua kupalilia, tunajua kulimia wazungu. Hata tupeleke hata Ukraine, tusaidie Ukraine isimame. Tupelekwe kila mahali Kenya, ni dunia mzima. Kwa sababu sisi wenye wanasema tu kusoma, sisi tulifika class hiyo hiyo, hatukuenda sana, hatuna makaratasi ya kutafuta nao kazi. Sasa sisi tutasaidiwa na nani Kenya hii? Serikali inatutambua kama nani? Na sasa tumekuwa wakubwa hapa. Sasa wanaongelea Gen Z. Na sisi sasa ni akina nani? Wenye hatukufika class 7, class 6. Sisi tunawekwa wapi? Sisi tufanye nini juu kazi hapo unaandikwa na experience. Unaandikwa na shule. Ukiwa class 8 tunapelekwa kazi gani? Mtuambie serikali, mtuambie. Sasa serikali ya Ruto, sisi tunataka mzuri sana utusaidie hapa. Kama ni pesa tupewe sisi watu wenye kuanzia class 8 kurudi chini, tupewe pesa basi. Juu sasa sisi tutasaidika aje katika Kenya hii? Ukienda kutafuta kazi, wewe hujulikani. Mimi ni wa kaunti hii ya Nakuru, nilizaliwa hapa, lakini nikienda kuomba kazi pale nitanyimwa. Wanasema ati mimi sijulikani, ati nani anakujua ndo alikuleta. Lakini mtu wa kaunti nyingine anaweza kuja na andikwe kazi. Sasa kaunti hii kama nilizaliwa hapa na siwezi pata kazi hapa, hata ile kidogo siwezi pata. Hiyo ni nini? Hii inamaanisha nini? Natakaje? Ukienda kidogo ati wewe unakaa mtu mbamba chochote, hauwezi saidika. Hiyo ni nini? Sasa kitu kama hiyo tunaona hapana. Na hii kitu ambayo naweza kaongezea ingine ya mwisho tena ni hii makanisa. Kanisa ati sasa wanajaribu kujidanganya ati wanafuata ukweli. Kwa sababu gani? Mjaluo 1 2 3 waliingizwa kwa serikali. Ati sasa Mjaluo akiingizwa kwa serikali, sasa wana draw back, wanasema ati sasa wanaweza kaangalia, sasa ndio wanaona ukweli. Sasa ndio wanajua vile Kenya inafaa iende ukweli. Si tuangalie ndani na kwa nini hao watu walikuwa wanachukua pesa ya kampeni, wakakula, wakakula na wakaombea president ya kwamba yeye ndiye alishinda, alichaguliwa na Mungu. Si waliambia president alichaguliwa na Mungu. Tena inafikaje saa hii sasa huyu kanisa huyu ana draw back, anasema tena ati juu Mjaluo ameandikwa pale wawili watatu, ati sasa wanaongea ukweli, ati sasa pesa hiyo hawataki. Sasa hiyo wanaongea ukweli. Sasa hii hata Ruto akifanya kitu wanakashifu. Si kanisa wanakashifu sasa hii. Sasa hii hata Amerika inaweza kaona kweli ati Adani ni mbaya. Juu Raila alisema ni mzuri. Sasa Adani ni mbaya sababu Mjaluo ameingiza kwa serikali. Kwa hivyo Mjaluo kumbe akiingizwa kwa serikali ndio ukweli inakuwa zaidi. Sasa tunataka Mjaluo Ruto waandika Wajaluo wengi basi kwa hiyo serikali. Ndio ukweli ikue. Tumeona kumbe kuandika Mjaluo ndo ukweli inaingia katika nchi. Tunaona hata kelele inaweza kaisha. Tunaona kuandika Mjaluo ndo kanisa inaweza kufanya sasa kazi ya Mungu vizuri. Si basi waandika Wajaluo wengi waingize ndani kwa hiyo serikali. Na hiyo ni ombi yangu na naomba. Juu ni vitu ambazo zinaonekana. Na kesho kesho hapa kanisa bado inaenda kupinga ingine. Vitu zenye kina kubali inaenda kupinga. Mimi narudianga hii, nasema si pesa yote ya kampeni wanapewa ya mbaya hiyo. Wakiona hiyo pesa ni mbaya, si wachukue yote warudishie Ruto. Hiyo yote yenye walipewangwa. Kama wanasema wanarudi kujiosha. Kwa nini pesa ya maraya wanachukua, pesa ya mwizi wanachukua, ya sadaka, na pesa ya uwizi, ya ufisadi, na ikifika ya Ruto akiwapatia ati hiyo ndio ilikuwa mbaya. Hiyo ni nini? Mimi vitangu kwa makanisa ni menemene tekeri. Mambo yenye inaenda kugonga mwamba. Kanisa mjichunguze, hata nyinyi mnaanguka chini. Si mnatuonyeshanga hakuna Mungu. Sasa Kenya hii inafaa iende mzuri, isiende vizuri kwa sababu mlishatuharibia. Halafu sisi watu wenye tuna wanajiita walala hoe na maasra, mnatuweka kwa mix ingine yenye tuelewi. Juu sasa mnatuwekea vita ya serikali mnatuletea hapa. Sasa sisi tutafanyaje kama sisi wenyewe tunataka mtusaidie? Hamwezi tusaidia, kanisa itusaidie. Ukienda kwa makanisa mingi ikifika jioni wanafunga wanaifunga na kifuli. Kanisa ya Mungu taa inawakanga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na inakuanga wazi ya kila mtu akiweza kaenda huko apate refuge. Anaweza kaenda usiku aombe Mungu amsikize. Anaweza kaenda apate msaada, lakini kanisa mingi zinafungwa na kifuli. Zinafungwa na kifuli. Na kanisa ya Mungu taa inawakanga kuanzia 24 hours inawakanga. Kumaanisha Mungu ako hapo kila saa. Kanisa ya saizi mnafunganga. Kanisa ya saizi mnafunga na kifuli na mnaweka na nyororo na watchman. Hata kasoro ni umbwa mjaweka hapo. Simweke umbwa kali hapo na muandike umbwa kali msiingie. Sasa hii kitu ya ati kusema ati sadaka tu ndo mnafungulia kanisa Sunday peke yake, hiyo tujui hiyo kanisa. Kwa hivyo hii serikali vile inakaa, mimi mambo ya Adani ni sawa. Wanasema ati sasa wanaangalia vizuri. Juu Mjaluo iko ndani ya serikali tumekubali. Mambo ya SHA tena Iko katika mambo ya SHA. Mambo ya SHA pia naona ndio hiyo serikali inajaribu kuangalia kuna msukosuko hapo. Mturahisishie hapa wale wa watu ambao walifika class 8 kurudi chini, msitusumbue na mambo kutuuliza tunafanya kazi wapi, hata wewe umejiajiri. Mimi si Muhindi. Na Kenya hii inafuata culture ya Muhindi. Ati saa hii hata matajiri wengi wanafuata slogan ya Wahindi. Muhindi ni umfanyie kazi, halafu saa pesa ikifika mshahara, nasikia sijui anapeleka kwa choo, sijui anaenda anakalia, anakusumbua na unaumia na madeni, ndio sasa kuja kupea kidogo. Na hiyo ndio kitu ambayo inaendelea kwa matajiri wetu hapa saa hii. Utafanya kazi vizuri, lakini malipo utasumbuliwa. Hiyo pesa atazunguka, ataenda nayo na gari, aende nayo Nairobi. Na inafaa kupea hapa na alikuwa na wewe hapa. Akae nayo kama wiki 3, sijui mwingine anaweka kwa bank, ikae izae na akuletee. Hiyo ni nini? Tunataka saa hii watumie slogan ya mzungu. Juu ya Mwafrika imekuwa mbaya, ya Muhindi ndio hii inatumiza. Tutumie ya mzungu kidogo. Mzungu anajali ukiwa umemfanyia kazi, anakuandika na anakulipa. Mimi sina mengi. Mimi nasema mene mene tekeri kwa wale ambao wanafanya mabaya.